Kuna jambo tena siku ya leo imelia kuashiria ya kwamba tuko katika kipindi cha neema, Deliverance Church Mpeketoni GRACE HOUR. Moto wa Yesu unaendelea kuwaka mioyoni mwetu, na ndiposa twakukaribisha pale popote ulipo ulimwenguni. Wewe unaendelea kutufuatilia kupitia kwa mitandao, twakushukuru vile vile kwa muda wako. Tena siku ya leo Mungu amekusudia kutenda mema kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, kwa jina lako kuu na la Mwana Yesu Kristo, tumesimama mbele zako tena siku ya leo, maana twajua na kuelewa ya kwamba umetuleta pamoja kutoka kwa pande zote zitokazo upepo, ili uendelee kutujenga na kutuimarisha. Tuko tayari na ndiposa tunafungua mioyo yetu kwako, utuhudumie. Na mimi mtumishi wako ninakuhitaji. Najua siwezi jambo lolote bila wewe. Waja wako wanagoja, na kwa pamoja twakuomba tafadhali usitupite, tuzuru, ututende mema. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tunaendelea kulivalia juga swala la kanisa na kazi zake, na katika hili tunaangalia mambo ambayo yanalizuia kanisa la sasa kuweza kumwabudu Mungu vile inavyotakikana. Tunasema pingamizi katika kumwabudu Mungu. Hali popote ulipo, tena karibu siku ya leo tuweze kuendelea na swala hili. Tumeangalia masuala kadhaa ambayo yanazuia kanisa la Mungu kumwabudu vile anavyotaka, ikiwa ni pamoja na kulipuuza neno la Mungu. Hilo ndilo tuliangalia la kwanza. La pili, kuiga mitindo ya ulimwengu huu. La tatu, kuona fahari kwa kazi za mikono yetu badala ya kujivunia Mungu Baba Mwenyezi. La nne, tukasema ni ubinafsi. Na leo ningetaka tuendelee na swala hili tunapoangalia swala la kuingizwa kwa tamaduni za kijamii katika kanisa la Mungu. Kuingizwa kwa tamaduni za kijamii katika kanisa lake Mungu. Katika kutuelekeza kwa hili siku ya leo, twapata neno kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 15. Tutasoma mistari kadhaa. Mathayo sura ya 15 na tutasoma mistari kadhaa. Hali popote ulipo, tutoa mwaliko tena, karibu tuwe wote hadi mwisho. Na tusome kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Mafarisayo na walimu wa sheria wakafika kutoka Yerusalemu, wakamwendea Yesu, wakamuuliza, kwa nini wanafunzi wako hawajali mapokeo tuliyopokea kutoka kwa wazee wetu? Hawanawi mikono ipasavyo kabla ya kula. Yesu akawajibu, kwa nini nyinyi hamjali sheria ya Mungu ila mnapendelea mapokeo yenu wenyewe? Mstari wa 7, wanafiki nyinyi, Isaia alitabiri sawa kabisa juu yenu aliposema, Mungu anasema hivi, watu hawa huniheshimu kwa maneno tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kuniabudu kwao hakunifai, maana mambo wanayofundisha ni maagizo ya kibinadamu peke yake.
Swala la tamaduni za kijamii ni swala ambalo limelisubua kanisa tangu jadi. Maana watu wengi hata baada ya kuupokea wokovu wanaishi maisha ya udini tu bila ya kutambua ya kwamba kuwa mwanadini sio wokovu halisia kutoka kwake Mungu. Maana wokovu upatikanao kwa Yesu unachangia mabadiliko kwa wema katika maisha ya yule ambaye amehurumiwa na kuokolewa, na mabadiliko haya yaonekane katika tabia, mienendo, usemi na matendo. Basi Mafarisayo waliokuwa wanapinga Yesu hata walifanya bidii na wakafunga safari kutoka Yerusalemu waende kule maeneo ya Galilaya waulize Yesu kwa nini kanisa alifuati mapokezo ya mababu. Na Yesu katika kujibu swala hili anawaambia kuna mambo ambayo ni muhimu, hasa kuheshimu sheria yake Mungu kuliko kufuatilia mapokezo ya mababu na itikadi za kimwanadamu. Kama kuna jambo ambalo limeliteka kanisa la sasa nyara, ni hali hii ya kuingiza itikadi na tamaduni za kijamii katika kanisa la Mungu, hivi kwamba kila tatizo linatafutiwa suluhu yake kitamaduni, hata kama tunasema tunamwamini Yesu Kristo. Tumesahau ya kwamba neno la Mungu limeongea mambo yote katika maisha ya kimwanadamu, kutoka kuzaliwa kwake, kuendelea kukua kwake, hadi kubarehe kwake, hadi kutafuta wachumba, kuoa na kuolewa, hali ya kutoa mahari ili kuunganisha jamii mbili, hali ya ulezi na kuwazaa watoto, hali ya kuendelea kukua na hatima ya mwanadamu. Biblia ama neno la Mungu halijakaa kimya kuhusu masuala haya. Lakini kuna mambo na watu ambao wamejipenyeza ndani ya kanisa ambao wanapigia upatu tamaduni za kijamii na kuziingiza katika kanisa la Mungu. Kwa saa hii kanisa limerejelea kumwaga damu ya wanyama. Tumesahau kabisa udhamana wa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Kalvari. Saa hii wengi wetu tumerejelea kumwaga damu ya mbuzi na damu ya kondoo ili kuweza kufurahisha mizimu na miungu ya uongo, tukitafuta suluhu si kwa Mungu tena, lakini katika mambo na itikadi za kijamii. Tunajiunga na vyama vya kijamii na tunalazimisha kufanya matabiko kufurahisha miungu na mizimu ya waliokufa. Tunatishwa kila siku, na kwa kutolijua neno la Mungu, na sisi pia tunaingia ndani na kuanza kufuata viongozi na makuhani wa madhabahu ya uovu, tukiambiwa ya kwamba ni madhabahu ya kijamii. Watu wachache baada ya kusoma neno kutoka katika kitabu cha Waamuzi 6 kuhusu Gideoni, bila kuangalia ni katika muktadha gani Gideoni alifanya huduma yake, wanaanza kutuambia tuende kutoka kwa nyumba hadi nyumba tukibomoa madhabahu ya mababu na kuinua madhabahu ambayo vile vile wanataka tumwage damu katika madhabahu yale. Kila dhabahu linaloinuliwa, liwe la kiungu ama liwe la kishetani, linadai. Siku hizi Tunaambiwa ya kwamba hata kuna wakati tunaohitajika tukutane, tuchinje ili kuweza kufurahisha miungu ambayo imeinuliwa. Viongozi katika kanisa la Mungu, badala ya kujua ya kwamba wameinuliwa wawe makuhani wa kifalme katika madhabahu ya Mungu ambayo anadai utakatifu na ibada kwa Mungu, tena wamejipenyeza, wameanza kuwa makuhani katika madhabahu ya mizimu na ya watu waliokufa kitambo. Hili ni jambo ambalo linazuia na ni pingamizi kubwa katika kumwabudu Mungu kwa roho na kwa ukweli. Watu wa Mungu tujihoji, mbona tunatoka katika njia za kweli na kuingia katika njia ambazo zinatuletea maangamizi? Kila dhabahu hudai. Dhabahu lolote ambalo unainua linadai. Kuwa tayari kulipatia dhabahu ambalo umeliinua hata kama ni la kishetani, kile ambacho dhabihu hilo linadai kutoka kwako. Mungu atusaidie anapotufungua macho tunapoendelea na swala hili. Katika jina la Yesu. Amen.